Kingine nilichooneshwa ilikuwa ni style za kwaya. Style za kwaya. Nilioneshwa tunafanya mkutano pamoja na Wakatoliki, yaani walokole na Wakatoliki. Ila Mungu alinionyesha kipengele cha kwaya tu. Kipengele cha kwaya. Watu wakaanza kucheza kwaya, wanacheza mastaili, Wakatoliki, walokole, watu wanafurahia, wanacheza style, yani unaweza kusema kwa kweli Mungu atusamee. Wanacheza style, style. Pengine sawa wanaweza kusema haivui nguo, sijui haifanyaje. Walokole na Wakatoliki wote, yani wa rohoni na wa mwilini. Maana mlokole kwa lugha nyingine ni yule ambaye ameingia rohoni, lakini Mkatoliki kwa lugha nyingine bado hajaingia rohoni, anaabudu sanamu, yuko mwilini. Aya, huwa anaanza kucheza style za kwaya, cheza cheza. Na mimi nilikuwa miongoni mwao, na mimi nilikuwa ni mwanakwaya, ila mimi style zilinishinda, nilibaki na style ya yani sijui wanahitaji yani ya kunyanyua miguu kidogo, yani unakuwa kwa sababu nilishindwa kwenda nao, maana ilikuwa style walikuwa wanaicheza ilikuwa inapiga kama hatua, unaenda hatua kama tatu mbele. Sasa mimi nikaa katika hatua ile ya kwanza tu, nabaki pale wananikuta, maana wananiacha nyuma, sikuweza kwenda nao. Katika yale maono yaliisha. Baadaye baada ya kutoka haya maono nikaanza kushuhudiwa. Kwa nini tunafanya kitu ambacho na mataifa wanakipenda? Maana Biblia inasema kilichotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Watu walikuwa wanashangilia, wanapenda kweli. Hebu ogopa kitu wanachopenda watu wa mwilini. Ogopa kitu wanachopenda dunia. Ogopa kitu ambacho dunia inakipenda. Dunia inaona hicho ni sawa. Hebu kiogope sana. Biblia inasema kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 15, akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Kilichotukuka maanake kinachosifiwa, kinachopendwa na wanadamu huwa chukizo kwa Mungu. Fuatilia leo ni kanisa gani ambalo halichezi style za kwaya? Ni machache. Lakini makanisa mengi wanapenda kucheza style, kucheza kana kwamba Roho Mtakatifu amewavuvia uvuvio mmoja unaofanana. Wote wanacheza style za kwaya. Na Wakatoliki pengine walikuwa wachezi, lakini leo hii wameanza kucheza kwa sababu ni disco. Watu wanapenda madisco, wanataka kuyaleta na makanisani. Sasa wakasema, oh, hii hapa hii style. Maana kuna matetezi ya wanadamu kwamba style hazituvui nguo, style ziko sawa tu hizi. Je, aliyezianzisha ni nani? Funga macho basi uone kama Roho Mtakatifu hajakupa style yako tofauti na ya huyu tofauti na ya huyu tofauti. Utaona watu wana style tofauti tofauti kadi Roho anavyomhudumia. Chashangaa anaruka huku, mwingine anaenda huku. Daudi alivuviwa na Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu, tusidanganyike. Watu leo wanasema, oh, Daudi alicheza. Daudi alicheza. Ndio alicheza kwa sababu Roho Mtakatifu alimvuvia. Je, wewe unayecheza umevuviwa? Au unaangalia fulani akirusha mguu kulia na wewe unarusha kulia? Akirusha mguu kushoto na wewe unarusha kushoto, umevuviwa? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18.
Msifungiwe nira na wasioamini, pamoja na wasioamini, kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie na ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Mungu. Tutoke kati yao, toka kati yao. Pale tulikuwa tunacheza katikati ya watu wanaocheza, watu wanaoabudu sanamu. Pana shirika gani kati ya mtakatifu na mwabudu sanamu? Hapana ushirika wowote. Hivyo tunapaswa kutoka kati yao, tusiwe mwilini mwilini. Pana shirika gani kati ya asiyeamini na anayeamini? Kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Tuhitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kanisa leo hii hakuna uvuvio wa Roho Mtakatifu. Vipengele vyote tunamhitaji Mungu, lakini kipengele cha kwaya, kanisa, kipengele cha kwaya, kipengele cha kwaya ndio kipengele pekee ambacho hakimhitaji Roho Mtakatifu. Kweli? Imeandikwa wapi kwaya isiyo na Roho Mtakatifu? Imeandikwa wapi kwamba kuimba tuimbe kimwili? Imeandikwa wapi? Kwa nini tuimbe kimwili? Kwa nini tutake kuomba kiroho, tuabudu kiroho, tumsifu Mungu katika roho, alafu tuimbe kwaya kimwili mwili? Kwa nini? Na wengine hadi katika sifa wanasifu kimwili, bado wanacheza mastaili, wanaangaliana angaliana, mwingine akikosea ndo basi kabisa wameshaanza kucheka. Kwa nini? Kwa nini tusiingie rohoni? Ibada yote ikawa rohoni. Kwa nini tufanye ibada kipengele hiki kiwe mwilini, kipengele hiki kiwe rohoni? Kwa nini? Mungu anataka ibada za rohoni. Kanisa tuingie rohoni. Ukisikia kanisa la kwanza walivuviwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Walikuwa rohoni wale watu, hawakuwa mwilini. Walikuwa wanamwabudu Mungu katika roho, wakimaanisha kwa jinsi wameamini Yesu alivyofufuka, walivyomwona amepaa kwenda mbinguni. Lakini kanisa la sasa hivi wanataka kuabudu kimwili, kusifu kimwili, kwaya kimwili. Kucheza sio dhambi. Kucheza, hata Biblia inasema tumsifu Mungu pia katika kucheza. Kucheza sio dhambi. Ila unacheza umevuviwa wewe, au unacheza kwa sababu mwingine amecheza, au unarusha mguu kwa sababu mwingine amerusha mguu? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tunamhitaji Mungu. Najua ninabadilike. Kanisa tubadilike, tumtake Roho Mtakatifu. Kivuli cha dini kimefanya watu wengi washindwe kumtaka Roho Mtakatifu. Ukimhubiri mtu kitu fulani anakuambia dini yangu mimi hatufanyi hivi. Dini. Dini. Si tunafundishwa na dini, tunafundishwa na Roho Mtakatifu. Kivuli cha dini, madhehebu. Madhehebu haya. Oh, dhehebu letu sisi ni lazima tucheze. Dhehebu letu sisi ni lazima tujipambe. Acha nikwambie, dhehebu alimpeleki mtu mbinguni. Neno la Mungu ndo linampeleka mtu mbinguni. Fata sheria ya Mungu. Fata kweli ya Mungu. Waabudu Mungu halisi wanamwabudu katika roho na kweli, sio katika mwili.
Kwaya inaimbwa kiroho, sio katika mwili. Ndio maana shangaa watu wanaimba hata wajua wanaimba nini. Hizo kwaya haziwabadilishi. Mtu anaimba usizini, lakini yeye ndo wa kwanza kuzini kwa sababu ameimba kimwili. Hiyo yani huo wimbo haujambadilisha. Anaimba usidanganye, usiseme uongo, usisengenye. Ndio wa kwanza kusengenya, ndio wa kwanza kuiba, ndio wa kwanza kufanya uovu wote, kwa sababu hiyo kwaya haijambadilisha. Anaimba tu kuwaimbia wengine, lakini yeye haimbadilishi. Ni kwa sababu anaimba yuko mwilini, hajui anaimba nini. Hata ukitoka ukamuuliza umeimba nini, hebu nifafanulie, haelewi. Anajua tu kucheza kucheza. Ni sawa na watoto. Leo mtoto akienda kanisani akijifunza kucheza, eti mwanangu sasa hivi anajua, anapenda Mungu kabisa, anajua kucheza. Kucheza ni kumpenda Mungu, imeandikwa wapi? Biblia inasema kumpenda Mungu ndiko kuzishika amri zake. Mtoto ni mdokozi, mtoto ni mwongo, anatukanana, anatukana wenzake, anachokoza wenzake, alafu unasema mwanangu anampenda Mungu. Huyu anapenda kucheza, peni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tubadilike kanisa,